Hello ladies and gentlemen, na karibu tena kwenye pindi letu pendwa kabisa la kijanja Love or Pop Balloon in Tanzania, na mimi ndo yule yule hosti wako Gladness Kifaluka. Na kama unavyojua sisi kazi yetu ni kutafuta tu wapenzi, kazi yetu ni kufukua tu wana. Na leo kama unavyoona niko na wana wenye pesa, wana wenye umia, wana wenye adia, wana wenye sampampa. Na kama unavyoona wamekaa tu wametulia, ni wewe ukiangalia tu unaona hela ipo jamani. Kwa hiyo leo mjipange. Ndugu zangu wazima, mlivovaa tu mimi mmenitisha ndugu zangu. Mmepaki magari gani hapo nje? Mwanangu umekuja gari gani?
Alia.
Aria. Unajiweza. Ile yenye nini au ile ya kawaida?
Takula nyani.
Ile ya kawaida. La nyani.
Takula nyani.
Amekuja na lile nani la nyani. Jamani, leo mjipange na vichwa ambavyo vinajua vimekuja kufuata nini hapa Love or Pop Balloon. Lakini kabla hatujaenda sana, kwa sababu naona nyie ni watanashati, naomba tu niwaulize swali moja. Ili mwanamke umwamini kabisa, useme huyu nampenda na muamini na niko tayari kumkabidhi password zangu za miamala. Huyu mwanamke anatakiwa yani apitie vitu gani gani bro?
Cha kwanza awe anapenda sampampa.
Akipenda sampampa unaweza ukamwamini ukampa password zako?
Cha kwanza napenda mwanamke anayependa hela.
Unapenda mwanamke mwenye kupenda hela? Hai. Mimi hujavuta. Anyway, achana na mimi.
Ndio hivyo.
Anapenda mwanamke anayependa pesa. Lakini hujanijibu swali. Unatumia kigezo gani kusema kwamba huyu mwanamke namwamini nampa password za miamala?
Kigezo changu cha kwanza utii wake, kuniheshimu kwake.
Jamani wanawake, heshimuni wanaume, mtapewa password. We bro, unatumia nini?
Usafiri wangu au
Sawa, usafiri wako unatumia kigezo gani?
kigezo changu. Mi kigezo nimefuata mwanamke, yani sijafuata msichana. Nataka mwanamke ambaye hata nikiwa nimetoka kazini kwenye majukumu yangu nampa kiasi cha pesa kama ulivyosema, yani namwamini kwamba ni mwanamke ambaye anaonekana tu kwa muonekano wa nje.
Kwa hiyo wewe hugawi password ya miamala ya pesa, sijui
Yani password haiwezi kutoka tu hivi hivi. Yani mpaka mtu hata maongezi yake unavyomuona tu anavyoanza kuongea unajua tu kwamba huyu yes.
unaitwa nani, umetokea wapi, una miaka mingapi, unafanya kazi gani?
Mimi naitwa Kelvin Martin, nimetokea Kigamboni, lakini kazi yangu mimi ni dalali msomi ambaye nahakikisha silali bila kuwa na hela mfukoni. Yani hiyo ndo kazi yangu ambayo naifanya. Kwa hiyo ni udalali lakini silali mpaka niwe na hela mfukoni.
Msomi.
Hiyo ndo kazi yangu kubwa.
Kwa hiyo wewe ni dalali msomi.
Yaani dalali ambaye nina vitu ambavyo yani huwezi kuniamini kama mimi ni dalali.
Hata mimi sijakuamini. Bro, unaitwa nani, unafanya kazi wapi, una nini na nini?
Naitwa Rajkan Rajab, mi ni voice over artist, mwingiza wa sauti kwenye matangazo na sehemu nyingine tofauti.
Ndio maana sauti yako ina uzito fulani ya kiume.
Yes sir.
Bro, hebu niambie, we kwa nini umekuja hapa na kati una sauti fulani hivi la kumwambia mtoto wa kike akatulia?
Mi nimekuja hapa kwa sababu natafuta mwanamke, alafu na mwanamke ambaye atathubutu kuja hapa naye pia anatafuta mwanaume, ina maana naye amekubali kutulia na mtu.
Aha. Na hapa una hakika utampata.
Of course.
Asante sana kwa kutuamini. Niko na mtanashati wangu. Hebu niambie unatokea leo jamani watapigana watu.
Naitwa Collins, natokea Sinza.
Unafanya kazi gani? Una umri gani?
Na miaka 25. Pia kazi yangu mimi na deal na IT, cyber security.
Wewe kwa hiyo ulishawahi kumhaki mwanamke wako wa huko nyuma?
No. Mpaka ikifikia stage ya kumhaki mwanamke, basi ushajishusha vyeo wewe.
Niliwaambia leo niko na wasomi bwana. Msomi mwenyewe ni IT lakini hajawahi kumhaki mpenzi wake. Mapenzi yatakuwa magumu sana. Yaani nishaona wewe utakuwa shida au umeongea uongo. Jamani naombeni baluni. Pole, umeumia? Pole. Can I have a balloon? Mambo yatakuwa mazito. Jamani nimewaambia leo niko na watanashati, kila mtu anajielewa. Nimekutana na dalali msomi, nimekutana na IT na bado nakutana leo nina vitu. Thank you, thank you.
Bro, usilipasue hili. Mapenzi magumu sana kutafuta Dar es Salaam ujue. Nisipoteze bwana muda, ladies and gentlemen, kama nilivyowaambia, mliniambia mnahitaji mpenzi, nimetafuta tafuta kulingana na masharti na vigezo vyenu mlivyoniambia, na yuko hapa and nimkaribishe the lady in the house, akaribie kwa stage. Welcome. Karibu kwenye stage, vijana wangu wa kuone. Hi.
Hi, naitwa Haisa,
Unaitwa nani? Haisa. Haisa, una miaka mingapi?
23,
23. Okay, 23, 23, 23. Umetokea wapi?
Tabata.
Tabata. Unafanya kazi gani?
Mimi nina duka la vipodozi,
La vipodozi. Wewe unatafuta mwanaume wa aina gani?
mtanashati. Yes.
Mtanashati. Wewe uangalii mrefu, mweusi, wewe Mungu tu akupe mtanashati anajielewa, si ndio?
No, mi kuna detail ambazo nikimwona mwanaume, yes, akinivutia.
Basi tusikupotezee muda, maana muda ni makangability.
Okay.
Wewe hebu tuambie tu mwanaume sifa na mwanaume unayemtaka, tuanzie hapo.
Okay, sawa. Mi nilikuwa naomba nifanye kwa vitendo.
Sure darling, fanya kwa vitendo. Mbona unanusa wa kaka wako? Kwa nini? Okay. Let's go kidogo kidogo. Okay. We are popping a lot, guys. Okay. Mrembo wangu ameona da kuna joto na wanaume huwa hawajiangalii mazingira yao. Kwa hiyo wanaume wengi wa da wananuka vikwapa, kwa hiyo ameona asipoteze muda aanze kunusa. Ila nikuahidi na mimi nimejipanga. Takufa single binti. Hii leo kwa kweli komrazi hii mimi mwenyewe ni mpya leo nimeiona, lakini kwa sababu dunia ina mengi na bado hatujamaliza, tuvumiliane. Samanini kwa mambo yanayotokea kama hamja expect. Umenusa wote.
Yes.
Ulikuwa unatafuta nini? Mimi nilikuwa naongea tu.
Labda katika wote ambao nimeona hapa, sijaona mwanaume ambaye anaweza kuwa na mimi.
Hujaona.
Yes.
Kwa nini hujaona wananuka vikwapa?
Kwa sababu mimi the first one tu najua kabisa huyu mwanaume ni mtu sahihi kwangu ama sio sahihi.
Kwa kunusa?
No.
Au ulikuwa unafanyeje? Mimi sijui.
Mi kitu ambacho napenda na naamini mwanaume kama hawezi kumiliki perfume 30,000 50,000 hawezi kuwa na mimi.
Kwa hiyo hawajapaka perfume.
Wote no, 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 no. Wananuka vikwapa kwa sababu detail ndogo tu kama hiyo perfume 30,000 50,000 inamshinda. Let's say mimi nikimuomba kwamba nahitaji weaving la 80,000, nahitaji kufanyiwa makeup, ataweza kweli? Kwa hiyo kidetail kidogo tu kinawashinda. How about detail kubwa? Wataweza?
Lakini naomba niongee nao kwanza, umetushtua. Yaani ilikuwa ni ghafla sana. Subiri kwanza. Kombrazi, njoo njoo njoo. Bro. Bro, njoo hapa bosi wangu. Wewe ndo bosi wetu. Wewe ni IT. Unafanya kazi kubwa, unaweza ukahaki taifa. Ni kweli unataka kuniambia perfume 30,000 wewe hujamiliki?
Hey. Umesikia madam? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hapa mtu unakuja kutafuta mahusiano, right? Kwa hiyo kwa yeye, kwa judgment yake ameona kwamba perfume ni kigezo. Unaelewa eh? Huwezi ukaniambia wote hapa kuna mtu ambaye anakosa perfume. Wote perfume tunazo. Kila mmoja ametoka kwenye mihangaiko mpaka tunakutafuta tupo hapa. Lakini mimi mwenyewe nimepop balloon kwa sababu alivyosema tu kwamba ana design yake wanaume, afu akaanza kunusa. Pia kuna kauli ameitoa anasema kwamba weaving life 80, kwa maana ye mindset yake ipo chini.
Iko 80 80.
No, low. And I think hata 25% haijafika.
No, hiyo ni detail ndogo. Kama shilingi kama perfume 30,000 50,000 na kushinda. Je, nikikwambia nahitaji 80,000 utaweza? Na hata nikisema nikununulie, Ikiisha hutonunua kwa sababu detail hizo hujazoea.
Let me ask you a question.
Okay.
Upo hapo unatafuta mpenzi au unatafuta perfume au pesa? Au are you a gold digger?
Natafuta mpenzi lakini mwenye detail kidogo tu ya perfume.
Amekuuliza are you a gold digger?
Yeah.
End of discussion.
Kwa mrazi sikujua ni gold digger. We kumbe ni gold digger eh? Eh? Uko hapa kwa jamani. Kwa nini ulipop balloon? Kwa nini ulipop balloon? Mimi huyu naona sio kwenye chama chetu kwenye vikao kidogo hajahudhuria sana. Kwa nini umepop balloon?
Kwanza mtoto wa 2000 alivyosema na miaka 23 na mimi vitu vili tofauti. Unaweza ukaacha hela ya chakula kuta anakula ubuyu. Sasa alivyoanza tena kuangalia mambo ya perfume ndo kabisa unamwona kabisa akili hana. Umeelewa? Kwa hiyo yani mwanamke huyu kwanza yupo katika level ya wasichana. Kuna tofauti kati ya msichana na mwanamke. Huyu ni msichana. Umeelewa? Sasa msichana yupo katika level ya kutafuta wavulana, mimi mwanaume.
Na unatafuta mwanamke.
Mwanamke.
We ni Gen Z amesema hata kama lakini wewe
Yeah, mi napenda detail ndogo tu. Detail ndogo tu, detail ndogo. Detail ndogo tu.
Tumuulize umepaka perfume ya bei gani?
umesema
Wewe umepaka perfume ya bei gani?
90,000 bro.
FTC. Unafanya kazi gani?
Let me show you.
Unafanya kazi gani?
Let me show you.
Ah, mimi siwezi, pua zangu haziwezi kwenda hapo.
So,
Unafanya kazi gani?
nauza vipodozi.
Miaka 23 unauza vipodozi.
Yeah, kwani watoto 2000 sasa hivi hamuoni kwamba tumechangamka, tuna ma business, tuna ni kitu cha kushangaa.
Sawa. Siwezi kushangaa gold digger.
tena gold digger yangu. Ladies and gentlemen, mambo yanakuwa very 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 hot. Njoo hapa kwa mtu wangu wa kwanza. Kaka, hebu niambie unaitwa nani, unatoka wapi, na tuhuma wewe ndo zimekuanzia hapa hapa, mimi mwenyewe nilikuwa sijajua. Hebu niambie pia umejisikiaje na hizi tuhuma za yani unashindwa kumiliki perfume ya 35,000.
Kwa majina naitwa Azizi Abedi Rashidi, natokea Salasala Afrikana juu. Sio kama nimeshindwa kununua perfume. Kwanza yenyewe mwanzo tu anavyotoka hivyo alivyokuwa anakuja huku, mimi sijatokea kumuelewa.
Kwa nini hujatokea kumuelewa?
Sio vitu vyangu.
Vitu vyako ni nini?
Huyu kwanza anaonekana wale wapenda bata sana.
Mwanamke yote anapenda bata. Hakuna mwanamke ambaye hapendi bata.
Wewe umezidi.
Ukiona mwanamke wako hapendi bata, bro, mtunzi. Hakuna mwanamke ambaye hapendi starehe, hapendi raha. Tafuta sasampa, afu ujue nini maana ya bata.
Ela sio kama sina.
Amesema hela sio kwamba hana. Yaani hajapenda tu the way, yani hivyo.
Sio asiseme kwamba hapendi mwanamke ambaye mimi napenda bata, of course, napenda bata sana. Na sipendi shida.
Kuna bata zako hizo hapo. Punguza. Utakuja ukose mwanaume.
Siwezi punguza. Look at me bro. Look at me. Aisha.
Usimbusu.
Siwezi punguza.
Kwa mrazi amekubusu kwa nguvu.
Hamna. Kwanza hapo wenyewe siona kachapia.
Sasa hebu tuambie, na yeye akiondoka hapa aelewe kwamba wewe umeridhika na maamuzi yake, na hata kama asinge pop balloon wewe ungelipopo. Kwa sababu gani? Sio vifaa vyako, si ndio? Wewe mwanamke gani ambaye ndo vifaa vyako?
Mimi nataka mwanamke anayejitambua.
Ina maana huyu hajitambui.
Jitambue sababu huyu kaja kwa maonesho. Ushaelewa? Yaani kajipulizia kwa perfume kaja kama maonesho.
Ni detail bro, detail, detail ndogo, detail.
Hamna.
Kwa hiyo wewe kumiliki perfume ya 35,000 huwezi?
Naweza.
Anaweza kwa sababu anafanya kazi. Hujamsikia anafanya kazi gani?
Hapana, mbona anuki?
Leo hajataka kupaka.
Kwa nini leo? Ni detail ndogo, mazoea.
Yaani kumbe, yaani unaona hapo, unaona madam, unamuona alivyokuja.
Hayo ni mazoea.
Yaani huyu hajaja kutafuta mchumba. Yaani huyu kaja kutafuta mali ndio anavyoonekana.
Kuna mtu kule kamuita gold digger, yani gold digger ni mtu ambaye ana haki.
Yaani ana haki. Kabisa.
Hizi tuhuma umeitwa gold digger, wewe unazichukuliaje?
Me don't care kwa sababu mimi ni kitu ambacho napenda mwanaume ambaye ana detail ndogo tu ya perfume, perfume detail ndogo. Na hata nikisema nimnunulie hajazoea, ikiisha hatonunua.
Haya, tuseme kwamba umekutana na mwanaume hapa amepulizia perfume yake.
Yes.
Ehe, ameshapulizia perfume. Kidetails kidogo kaweza. Ehe, what next?
Oh my God. Nikipata mwanaume wa hivyo. Ish.
Ndio ameondoka na wewe.
Yes.
Hamna hata amepulizia kile cha kupaka paka hapa. Hamna. Hamna. Leo hawajapenda. Alafu manukato yanaleta mafua. Sijui umenielewa. Sogea hivi tuonane wote. Manukato yanaleta mafua. Alafu wanaume watanashati kama hawa sio watu ambao wana mind vitu vidogo vidogo kama perfume. Watu wako kwenye maendeleo. Watu wako kwenye, wewe unachotafuta labda ni miujiza.
Hapana, mimi naamini kitu kimoja. Mwanaume mtanashati hawezi kukosa perfume ndani.
Hey, swala la perfume kumbe liko personal kiasi hichi.
Yes, hawezi kukosa detail ndogo kama hiyo ya perfume.
Haya, njoo msikilize kijana wangu. Naomba utuambie unaitwa nani, umetoka wapi, kazi yako. Onyesha watu wamekosa dodo jangwani.
Naitwa Ismaili Jumanne, naishi maeneo ya Tabata Barakuda pale. Kazi yangu mimi ni designer.
Na umekaa kabisa kidesigner, kifashionista mwana. Wewe.
Kinyamwezi zaidi.
Umepopiwa baluni, umenuswa, zimetoka shutuma nyingi. We maoni yako ni nini?
Pop balloon nimepasua mwenyewe.
Nimekuona congrats.
Kwa sababu sio mwanamke ambaye utamchukua utamtambulisha katika familia yenu.
Kwa nini?
Kwa sababu ana utovu wa nidhamu mbovu.
Nidhamu kwenye detail ya perfume.
Ina maana hata wazazi wako ukimpeleka kwa atanusa.
Ushasema wazazi, mimi naongelea mwanaume wangu ambao nitakuwa mimi na wewe ndani.
Sasa kakuta maisha yetu ya shida. Kakuta kwetu maisha yetu ya shida inakuwaje?
Mimi naongea kuhusu wewe, sisemi kuhusu wazazi na hatujaja kutafutia wazazi hapa.
Hapana, mzazi wangu atakuja pale nguo zake zimechanika zinanuka, unamkataa.
Nataka uwe smart wewe. Ukiwa smart wewe, ukiwa na detail wewe, hata wazazi wako pia watakuwa the same.
Hivyo vitu hapana. Kwa maoni yake na maongezi yake binafsi kutoka mdomoni na jinsi anavyoonekana na tabia yake aliyoonyesha hapa dhahiri, hafai kwa mwanamke wa kuolewa.
Hata kuna ninaye usiku mmoja hafai.
Sasa kawaribia wengine wenye macho yao.
Mimi nasema macho yako wewe.
Kwa macho yangu mimi hafai hata kuchepuka dakika mbili.
Yes.
Sababu yeye kawa mbwa kwani mpaka kunusa nusa watu.
Wewe umekuwa mbwa kunusanusa watu wanauliza.
Mtu akipulizia perfume ya buku ya 2000, ya 5000, ya 7000 ataijua. Yeye anang'ania 30,000 anayo.
Tunataka original perfume 30,000, 35,000, 50,000.
Utaijua mtu akipulizia mwilini?
Sidhani kwa kunusa harufu.
Na hisi nilivyoingia watu wote mmesikia nanukia.
Ndio unavyomuona kabisa, yani maongezi yake na protokoli zake na muonekano wake hafai.
Na ndio maana watu wengine wameshindwa. Hapana.
Ndio maana hata alivyoanza kwa la mtu wa kwanza nikaona nisijipotezee muda.
Kwani wewe vyombo vyako na je huyu ni type yako au?
Mnyamwezi Mnyamwezi kweli.
Nimependa wewe ni yaani wewe ni OG kwa sababu ungechukia labda machukizo, lakini ni Mnyamwezi na umependa kwa sababu wewe ni style.
Na ndio maana hata zilivyopasuka mimi nikabaki na hapo baluni yangu.
Yaani ni Mnyamwezi umependa.
Lakini ameniharibia hapa. Avanza hapa tu.
Mambo ya
Kadogi.
Ladies and gentlemen, this is Love or Pop Balloon in Tanzania. Kama unavyoona mchakato unaendelea. Lakini I'm so sad kwa sababu ninavyoona mrembo wangu hapa ataondoka mpweke kama alivyokuja, na hakuna kijana ambaye atapata chochote kitu kwa sababu ya jambo moja. Anasema details ndogo ndogo. Mimi naomba kuuliza swali, naomba tusogee mbele. Nikuulize tu swali. Perfume ya gharama wewe unaijua kwa kuinusa?
Perfume ya gharama yoyote lazima mtu anukie. Hakuna perfume original aina yoyote mtu atapaka usisikie ananukia.
Kusema cha kweli, mpenzi wa Mungu, kunukia ananukia. I'm sorry kama nyinyi hamjasikia, lakini mimi naisikia ananukia, watu wanaguna. Kunukia unanukia. Lakini apart from mtu kunukia, una kigezo, huna kigezo kingine? Kwa hiyo mtu tu akija ananukia fia, yani wewe ndo basi amechukua chuma.
No, kitu ambacho naamini ndio maana mwanzo nilianza kusema kwamba mimi nikimuona mwanaume kwa mara ya kwanza naweza kujua kwamba huyu ananifaa, huyu hanifai.
Kwa hiyo wewe kigezo chako unachukua perfume.
Kwa detail ndogo tu ya perfume. Mimi napenda mwanaume ambaye hananukia, ana detail ndogo. Wengi najua hawazingatii, lakini kidetail kidogo sana.
Je, kama ana perfume amepulizia lakini misoksi ndo inanuka hatari?
Sasa hapo kama socks inanuka perfume juu amepulizia, mimi nitasikia.
Sijasema huyu, mbona unamwangalia huyu?
Mimi nimesema tu kama socks zinanuka.
No, kama atakuwa socks zinanuka, nikimnusa nikasikia harufu ya perfume, hizo socks utajuana tukiwa huko huko. Tutaelekezana.
Labda wewe unatafuta majini.
Lakini kama detail yake tu mimi itanivutia, it's okay.
Itabidi niende huko nikatafute majini. Kaka, tuhuma ni nyingi sana na umezisikia zote. Naomba ujitambulishe alafu ujitetee, maana wote tumepigwa na kitu kizito.
Naitwa Shembaruku, natokea Mabibo, ni mtu wa Tanga. Kitendo cha yeye kufika tu hapa kushanielezea tu natokea Tabata.
Kwanza kabla yote, sorry, kabla hajaendelea, mi naamini kwamba watu wa Tanga wanakuwaga lazima detail kama hizo tuko nayo, kwa maana wanaume wengi wa Tanga wanaaminika kwamba ni mahandsome na wanakuwa wanajua mahaba. Sasa we detail ndogo kama hiyo mtu wa Tanga why hauna?
Labda Tanga ya kuchovya, labda hapa pembeni.
Labda kama umechanganya changanya hapo sawa.
Kwanza unavyozungumza hiyo perfume unaosema wewe, mimi niweze kununua gari nishindwe perfume
Utajuaje?
au nikuonyeshe funguo?
Kila mtu anaweza kutembea na funguo.
Anafungua.
No, kila mtu anaweza kutembea na funguo.
Bali iko wapi?
Hata mi pia ninamiliki funguo lakini gari sina.
Iko wapi ya kwako?
Sijatembea nayo, lakini ukija ghetto utaikuta gari sina, ila namiliki funguo.
Sasa sio kigezo kwa kikao chetu. Kwa kikao chetu sisi wanaume. Sawa? Sio sample ya kuoa. Sisi tunataka mke, sio mwanamke.
Alafu
Kwanza mke hawezi kuwa design kama hiyo.
okay.
Kwa kikao chetu sisi tulichokaa wanaume. Sawa? Haswa
Wanaume mlikaa kikao chenu mkatoa kodi zenu.
nazungumzia wanaume.
Okay.
Sawa?
Tupe kodi za wanaume.
Kwa sababu amezunguka, ameongea, nazungumza kwa ajili wote wanaume. Mwanamke, mke kama mke hawezi kuwa sample kama hii.
Sampuli hii ni ipi?
Mwanamke ndo anaweza kavaa hivyo. Mke lazima ajistiri. Chakula ambacho kiko wazi kinakuwaje?
Kinanzi.
Chakula kikifunikwa
Kwa hiyo
Very safe.
anafaa kuwa mke afai?
hujapulizia perfume kwa sababu mwanamke,
No, mimi sizingatii vitu vidogo kama hivyo.
and then wewe ni mtu wa Tanga, hata udi, hata udi.
No, iko hivi.
Mkaa hamna.
Tuko busy sana kutafuta hela, ushaelewa?
Bro, hata udi. Hapana, hapana. Mtanga yote anakuwa attention muda wote.
Sisi tuko hivi, tunajali, tunamheshimu, tunafuatilia evidence zote za mwanamke. Ndio maana ukifuatilia mwanamke ambaye ametokea Tanga siku zote huwezi kumkuta akiwa hivyo.
Zaidi sana atavaa kijora amejistiri.
Kujistiri sasa kitendo cha kuja tu kusema kwamba mimi natokea Tabata, nikasema hamna kitu hapa. Alafu cha pili unavyozunguka sijui tunanusa nusa. Sisi tunasema hivi, kikao chetu hatuwezi kuoa mwanamke design kama hiyo.
We huwezi, wapo wanaweza bro.
Sisi tutakufanyia take away, tutakuja tunatembea.
Wewe huwezi, wapo wanaweza, wapo wanaweza, wewe huwezi.
Kwa hiyo
Wanaume wamesema kwenye kikao chao ukiendelea hivyo we ni kama take away.
No, we huwezi.
Take away nini bro?
take away kama hivyo hivi, ndio maana nikatuzungumza mara ya kwanza. Chakula ambacho kiko wazi kinakuwaje? Kikifunikwa. Sisi tunamheshimu sana mwanamke anayejistiri kuliko unavyokaa hivi.
Sasa nikwambie kitu, ni bora mwanamke anaotembea hivi ukamuona kuliko anaojistiri aende chooni akabadilishe.
Ndio maana nikatoa mfano.
Upo? Yes.
Ndio maana nakuuliza swali.
Ndio maana nakwambia hivi tena, ni bora mwanamke anaotembea hivi ukamzoea kwa muonekano huu kuliko mwanamke ambaye akavaa hijab ukiondoka akavaa kimini.
Nakwambiaje?
Upo?
Huyu hafai kuwa mke. Cha kwanza,
Sifai kwako.
ujue mwanamke anayetaka ndoa anakuwa ana adabu, ana usikivu. The way alivyokuja anaanza kuongea ongea, mara anaanza kunusanusa. Mke anakuwa hivyo. Ukiachana hivyo, mtazama alivyo. Kitovu kiko nje.
Unyamwezi, unyamwezi bro, unyamwezi.
Unyamwezi vipi?
Kuna mtu kapenda unyamwezi wake.
Unyamwezi.
Unyamwezi, unyamwezi.
No, yani iko hivi, mwanamke siku zote unajua kuna tofauti kati ya mke na mwanamke. Huyu ni mwanamke, sio mke.
Samahani, hebu onyesha unyamwezi wako, hebu tembea. Kuna watu wameelewa pigo. Kuna stylish hapa ameelewa pigo. Unajua hizo pigo za kina nani?
Unyamwezi bro, ungemkuta naye kwa mfano Alex, mfano Zuchu, angekuomba namba usingotoa akiwa amevaa hivi.
Iko hivi, labda ngoja nikwambie kitu kimoja.
Apendi wanamuziki.
Mimi ni mfanyabiashara. Nahitaji mke. Sihitaji mwanamke. Sawa? Nahitaji mke ambaye atakayekuja kutunza watoto wangu, sawa, ambaye tutakuja kuzaa naye watoto wangu, akawa mwalimu wa watoto wangu. Sasa wewe ushakuwa mke wangu, tuashumu hivyo. Watoto wanajifunza nini kutokea kwako?
Eti watoto watajifunza nini hapa?
Watajifunza. Mtoto the unavyomlea, mavazi alei mtoto. Mavazi alei mtoto, unaelewa?
Nazungumzia unavyosema unyamwezi.
Ndo unyamwezi, mavazi alei mtoto.
Siwezi.
Utafundisha watoto unyamwezi?
Mavazi alei mtoto.
Utamfundisha mtoto unyamwezi?
Whatever you are, lakini ili mradi awe na tabia nzuri.
Huyo sasa ushajua tofauti kati ya mwanamke na mke.
Mradi awe na tabia nzuri.
Sio sampuli zangu huyo.
Apite.
Huyu amesema tu tupite, la sivyo wanaume wamekaa kikao watakufanya take away.
Mimi mwenyewe hapana. Kwanza mimi sipendi mwanaume mnene.
Na mimi sitaki uweke take. Kwani ni mnene huyu Jehova?
Ii, mwenye kitambi mimi sipendi.
Ana kitambi.
Hizi ni pesa.
Ah, at least awe comfortable. Yaani hapana.
Afu nikwambie kitu. Siku hizo anaita mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Hapa Tanzania tuko wawili.
Wewe na nani?
The Chief God Love, unamfahamu?
Mimi sio pigo zangu hizo.
Wewe pita tu.
Utafanywa take away mrembo wangu, eh?
Ah, sio pigo zangu hizo.
Au itashindikana wewe kuwa mke.
No.
Eh? Hebu tuambie kwa nini uko single?
Mimi niko single kwa sababu sijapata detail ambazo nataka kwa mwanaume.
Kwa miaka mingapi?
Yes.
Umesema haiwezekani.
Pata huyo mpaka akue.
Hawezi pata mpaka akue.
Mpaka akomae akili. Hawa ndo wale ambao wakishafikisha miaka 30 gazeti la jioni wanaanza kukesha kwa wachungaji kutafuta mume.
Naomba nimuulize swali kaka.
Ndoa. Uliza.
Wewe unapenda mashangazi? Usikie watu wote wanapenda watoto 2000. Wewe unapenda mashangazi?
Sasa 2000 akili una faida gani?
Ha, akili sina kwako bro. Ila detail ambazo unataka huna.
Huyo ambaye unaye, huyo ambaye unaye yuko wapi?
Ana yuko single.
Wewe ambao unaye na mwenyewe yuko wapi? Mbona tumekutana wote hapa?
Mimi mwanaume, mimi nachagua.
Okay, na mimi mwanamke pia nachagua.
Sawa eh? Wewe hapo kwanza mwanamke ujue haongei sana.
Na huyu anaongea sana.
Wewe unaongea sana.
Lazima kitu ambacho sikipendi, kwa nini vunge?
Una kelele. Alafu sasa bora ungekuwa unaongea point. Umeitwa gold digger umeitikia yeye. Hujui. Umeelewa?
Hakika hajui maana gold digger.
Ajui yeye angeitikia huyu, muulize atuambie.
Kwa hiyo mimi ni chukua chukua.
Muulize.
Muulize, tuambie maana yake.
Mimi ndo chukua chukua.
Tuulize maana yake.
Ndo nakuuliza mimi ni chukua chukua.
Sikiliza. Huyu mtoto wa 2000 kwanza hata akipita hapa anajitingisha lakini havitikisiki vichwa vyote vile. Ukituuliza sisi zote hata tukikuwa na perfume. Mimi binafsi, mimi subiri kwanza, mimi binafsi hata tubaki wawili dunia nzima.
Hamna.
Kufuru hiyo.
Unasema wewe.
Ndio kweli.
Unasema.
We ni hii, ngoja nikwambie hii tupisi alovaa ni kubwa kubwa ila vitu anavyo sema unajua.
Wanaume tuna macho ya kuona mpaka ndani.
Ah, sio kweli.
Hata angevaa baibui huyu tungeshajua kwamba vitu vipo au havipo.
Sio kweli.
Wanaume mna macho ya rohoni.
Na wana macho ya rohoni kwa sababu wanaweza kutembea hadi na kichaa. Yes.
Subirini kwanza. Nisameeni kidogo. Twendeni taratibu. Mna tempa, eh? Tuelewane kwamba hapa tunatafuta mwenza na kila mmoja ana haki ya kusema nani anamtaka, nani anamtaka. Kwa hiyo wewe uko sahihi kwa kitu ambacho unakitaka na wao wako sahihi kwa kitu ambacho wanakiona na wanakitaka. So uko sawa. Naomba tumsikilize. Tumekusikiliza bosi wangu, tumechanganyikiwa sana. Njoo kwa hapa umuone handsome wangu. Ana kazi nzuri mjini. We huna kigezo kingine apart from perfume. Huangalii pochi nene, huangalii umia, adia.
No, we detail kama perfume 30,000 50,000 hana, pochi nene atakuwa nayo wapi?
Perfume itakuwa, hii perfume itatua. Bro, hebu jitambulishe na ujibu hizi tuhuma.
Yaani mimi nafikiri kwanza tujuane. Yaani hatukujuana ndio maana hata anakuja na mdomo mwingi, mimi nilikuwa namwangalia. Kikubwa mimi unifahamu vizuri, mimi ni dalali msomi. Yaani perfume unazungumzia 90,000 ninaweza nikaichukua kwa shilingi 10,000 alafu nikakuuzia wewe mwenyewe kwa 120,000. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani hawa ndo sisi wanatufanya tunaishi mjini, watu wa design hii. Na sisi tunawapiga bila huruma. Yaani ukitukuta Kariakoo, mimi sina duka lakini unavyoniona. Yaani nina vitu ambavyo mimi namlisha yeye na hata ukoo sijui wa nyumbani kwao mimi sishindwi.
Ni winga, ni winga. Ni winga.
Yaani kitu ambacho kama ningekuwa nimemuelewa mimi hela kwangu sio shida. Yaani winga, ya tunasema winga, lakini mimi ni winga msomi.
Winga msomi anayelipa kodi.
Yeah. Kila ninavyomwangalia yani ana majina mengi. Unaweza yani hata mimi nikimpa jina langu sasa hivi hapa yani nitakuwa tunamlimbikizia tu. Lakini mimi naweza nikasema tu ni mtoto. By then nimsamehe kwa sababu ni mtoto kwa hilo. Kwa sababu ni mtu ambaye brother hapa kasema take away, huku nimesikia gold digger, sijui. Yaani kila mtu anaweza yani ni mpira yani dana dana kwamba mimi naweza nikapiga alafu nikaenjoy tu kwamba na mwanangu apige kila mtu apate.
Unaweza ukamvisha
Yaani yeah.
bwana. Mwenyewe yuko hapa apigiki huyu.
Sisi tunakutana nao mtaani wa design hii ni wengi. Mimi niko hapa kutafuta mwanamke.
Ulikutana nao. Mimi niko
By then alivyoingia tu nilipasua ile dude lile puto lile.
kwa sababu ulijua una.
Kwa sababu yani niliona tu kabisa kwamba yani hatutoendana. Na hata ile perfume vyake anavyozungumzia hapa ameingia navyo vya shilingi 500 Kariakoo.
Yes, hilo ndo maana hatutoendana.
Kwa sababu perfume haiwezekani mtu kule huku mimi naisikia. Hiyo ni perfume ni vitu gani?
Ah, hiyo ndo perfume.
Yaani anaingia tu, mimi perfume nina allergy nayo. Yaani sio kwamba nashindwa kununua perfume. Nimekutolea mfano perfume ya 90,000 mimi nainunua kwa shilingi 5,000 na ninakuuzia mwenyewe kwa 120,000 na unanunua.
Wewe si nani dalali msomi?
Nyingine naweka mfuko wa nyuma, alafu nakuja kumpa mchumba. Sasa mtu kama huyu nimempiga mtu huko, nije nimkabidhi hela yangu huyu.
Akimbie nayo. Yaani kabisa naona kabisa, yani unajua mimi sio mjinga, afu hela natafuta kwa ugumu bro. Yaani hela natafuta kwa ugumu. Hata unavompa mtu, yani unavomuomba bwana naomba hela, yani uombe kwa adabu.
Okay, dalali msomi.
Yaani inabidi uwe na nidhamu.
Okay.
Unajua mwanamke unatakiwa uwe na nidhamu. Yaani sisi ni wanaume. Unajua mwanaume Mungu anatujua. Yaani akitoka Mungu ametuheshimisha sisi tutawale vitu vyote duniani mpaka wewe ukiwemo. Sasa huwezi kuja unanipandishia tu sauti hivi hivi hivi.
Wakati huo. Hiyo ni wakati huo wanawake tumeendelea.
Hawa watu tunawapiga dadadana huko mtaani kama alivyosema brother hapa kwamba bwana take away this one, yani design hii
Sawa.
Kama take away mbona sijaona hapa
sio vitu vyangu. Yani
Sawa.
kuondoka naye?
mimi nina pressure dada, sije kaniua.
Ngoja.
Yani mimi usinione hivi, yani usije kaniua, samahani. Sio vitu vyangu.
Ndugu yangu ana pressure na hataki kuuawa, kwa hiyo amesema ni dalali msomi, naomba heshima yake ikae hapo hapo kama ulivyo mtu wa vipodozi.
Winga. Ni winga wa Kariakoo, si ndio? Yaani ulivyoniona ulikuwa huwezi kweli mimi na wewe hatuwezi endana kwa sababu wewe ni winga.
Dalali msomi.
Umeona hii jasho linanitoka hapa dakika 0.
Wewe
Huyu mimi nikikaa naye ndani masaa 3, mimi yani kama sijafa mimi namuua yeye.
basi huko tusifike.
Yani kwa hiyo yani
Mbona kama umepanic bro?
Yaani hajapendwa.
Mbona kama umepanic bro?
Hajapenda tabia ulivyonusa wanaume wenzie.
Lazima ndo hiyo ni detail.
kama mbwa, mwanamke mtoto wa kike umefunzwa unakuja unanusa wanaume kama mbwa.
Ehe, nukieni basi detail ndogo.
Hujui kwenu kabila gani wewe? Hujafunzwa kwenu hamna wakubwa.
Tanga.
Ah.
Watanga wako hivi, mimi Mtanga, huyu brother
Hapana.
Kufunzwa kwenye detail ya perfume.
Mtanga, tuna nidhamu. Wewe ni mtoto wa kike, eh? Calm down, unaona wanaume.
Mbona kama umepanic bro? Perfume tu 30,000. Hata nikisema nikununulie kisha utonunua winga.
Huyu ni winga.
Yaani hata ukinunulia perfume yako sipaki. Yaani perfume yake akinunulia wewe mimi sipaki. Naenda kuuza au nikaonge kwa mwanamke kama yeye.
Umesema umesema
Hey.
Kama mimi tena.
Kwa hiyo mimi wewe siwezi kuwa na mwanamke wa design nikatulia.
labda uwe naye kwa ajili ya kumchuna.
Sometimes mnatuliza, kwa nini wanaume hamtulii? Mwanamke wa design mweke ndani nitulie?
Sijui.
Hujui? Yeah, yani mimi binafsi sijui kwa wenzangu, lakini mimi siwezi kutulia ndani na mwanamke wa design hii.
Mimi naomba niulize.
Yaani kuna tukasoro kibao ambazo nikitoka nje nitakutana naye nitapata dhambi bure.
Hili swali naomba nimuulize mtu mmoja. Hebu niambie. Wewe mwanamke kama huyu huwezi kutulia naye ndani?
Kwa tabia yake alionyesha siwezi.
Nilidhani ulivyosema unyamwezi ndio umemkubali.
Hamna mapenzi ujue sio kwa unyamwezi peke yake, heshima. Vile vile nidhamu. Nidhamu, ushaona bwana. Kwa sababu sasa utakuwa naye kwa moyo wako wewe, labda utapenda maovu yake. Kuna wazazi, kuna ndugu. Alafu ndio hivyo hivyo kuna take away huko.
Alafu kama ingekuwepo huyu kidogo ana detail, yani kidogo ana swaga ambazo mimi napenda. Yani kama ingekuwepo hiyo detail anayo, at least ungenishawishi katika wote hao.
Yaani kwa hiyo katika wote huyu hapa ndo kidogo amekuvutia.
At least angekuwa na detail ambayo mimi naipenda na naitaka.
Tusamee hiyo perfume mimi naenda kuileta kwenye gari nimpe nimpulizie.
Hapana, ikiisha hata ununua. Si umeona mwenyewe alivyosema?
Mimi ni kama dada yenu, naweza zoezi hilo nikaligarantii.
Hapana.
Hiyo atoweza, lakini mimi pia sitoweza. Yaani kwa sababu yani haitotokea katika maisha yangu, na nilishakwambia hata dakika mbili siwezi kukaa naye.
Kila mtu jamani anatoa tuhuma za kuua, akikaa na binti yangu anaweza amtoe roho. Nisameni.
Ni kweli tukienda wote room utaniua?
Huyo analopoka.
Sio kuropoka, nasema ukweli vitu ambavyo napenda.
Analopoka. Yaani uwezi ukakaa naye na watu wenye heshima, uwezi ukakaa naye na watu wenye heshima, ukamtambulisha huyu ni mtu wangu. Akianza kunusa watu.
Basi.
Akianza kunusa watu.
Detail. Perfume detail, detail.
Kumrazi. Sio kwamba ukienda naye kwa ndugu jamaa ataanza kuwanusa. Yeye amesema anadili na mpenzi wake, si ndio?
Nadili na mpenzi wangu tu.
Tabia hujenga mazoea.
Mbona nuse ndugu zako?
Maneno ya wahenga yalishasemwa na mwenga, mpaka maneno ya wahenga yamepita, ina maana walishafanyia maniliu upelelezi mrefu. Kwa hiyo unaambiwa sifunzo mama atafunzwa na ulimwengu.
Hayo ni maneno.
Basi ndugu zangu, my love, vigezo vyako vimewashtua watu, na bahati mbaya nisamee mimi kwa sababu watu hawa wengine wana allergy ya kupaka perfume, wengine hawapendi mambo yao ya show off ya kunukia nukia ovyo, ndio maana unakuta wamechill. Vigezo na masharti yako yamekuwa magumu sana kwa siku ya leo wewe kupata, eh? Na pia umewasikia kila mmoja ameongelea vile alivyoweza kukuhusu wewe. Kuna vitu vimeongelewa kama vya gold digger, vitu vya wewe hujitambui. Unahisi kwamba wewe hujitambui? Na unahisi wewe ni gold digger kiasi hicho?
Kama ningekopo sijitambui nimefika hapa kufanya nini?
Ni kutafuta mtu unayemtaka. Kuna ule handsome alisema amependa, lakini sasa ulivyoanza kunusa watu nikaona amebadilisha mawazo.
Yes.
Hebu tukamsikilize, labda kuna kitu anataka kusema. Kwa unasema
Kuna kitu hapa nimefikiria.
Huwa amesema una duka la vipodozi, right? Unauza na perfume, right? Kwa since ameingia alivyosema masuala ya perfume, sikuelewa. Kwa hiyo yeye alikuja hapa kwa masuala mawili. First, amekuja kumine. Cha pili, amekuja hana tofauti na dalali. Amekuja kutangaza biashara.
Huyu ni dalali wa kike.
Uchumba na business.
Yeah, hana tofauti na dalali. Kaja kututangazia biashara.
Biashara ni matangazo.
Yeah. That's why ameng'ang'ania kwenye perfume. Sijui unaelewa eh?
Brand ambassador
Anatafuta brand ambassador.
Labda sponsor, hauwezi jua.
Kweli udalali sponsor, nije kutafuta mchumba kwa ajili ya dalali. Kwa nini sikae na simu nijirekodi nitafute huko nije kutafuta hapa?
No.
kaja kutafuta mwanaume.
Huyu hajaja kutafuta mwanaume, kaja kutafuta pesa.
Alafu wote ninavyoona kama like wana temper, pressure, jasho.
Kaja kutafuta pesa. No, maana mimi sina temper. Na wala unaona kuna jasho hapo.
Relax.
Hawana jasho jamani.
Relax.
Yaani
Temper yake like mimi sio dalali.
no, sijaongea kwa ubaya, sijaongea kwa ubaya.
Mbona sijaja na perfume na hivyo vipodozi nitangaze kwamba nauza sasa mimi ni dalali?
No.
Nimekuja kutafuta mchumba bro. Hakuna mtu ambaye nimemwelewa.
Na mchumba atafutu hivyo, mchumba atafutu hivyo.
Mimi natafuta hivyo kwa sababu napenda detail ndogo ndogo.
Wewe huyu kaja kutafuta pesa.
Na nyie pesa mmesema mnazo, hao hamtaki kuzitoa.
Perfume kashatutangazia biashara, usijali. Duka lako lipo wapi mama? Duka liko wapi?
Liko Tabata, unaweza karibia.
Linaitwaje?
Kuja tu Haisa Correction utakuza ukaja.
Hamna shida tu.
Lipo lakini lipo eh? Usikute ni duka neno.
Yes. Lipo.
Maana nyie mna
Karibu.
wa online. Wa online.
Yaani kikao chetu sisi wanaume, sisi tunataka tuoe mke. Mwanamke atakayekuja design hii wanangu, tunachapa, tunatembea.
Mbona mimi sasa hamjaweza kuchapa? Na hakuna panda anaweza kunichapa.
UTI vipi? Twende nini?
Hamna mwanaume ataweza kuchapa kibwengo.
Kibwengo tena. Hebu jamani, jamani,
Huyu ni kibwengo.
Hana akili.
jamani, hata kama natafuta mchumba, muonekano huu kweli, hata kama natafuta mchumba.
Kibwengo.
Amesema wewe ni kibwengo, nisamehe, naomba niombe radhi.
Hana akili.
Basi naomba tusiende mbali maana tumeshafika kwenye vibwengo, naomba niombe radhi kwa niaba yao. Ladies and gentlemen, mjadala ulikuwa mrefu sana and I'm very sad as I say earlier, kwa sababu leo hakuna mtu anayeondoka na chochote. Tumetoka kapa, watu ngoma ngumu, watu wamekataa, na msichana wangu anajielewa, anajua kitu anachokitaka. Kwa hiyo alichokuja kukitafuta hajakipata. Kwa hiyo ameendelea kunipa kazi mimi, hosti wake niendelee kumtafuta. Taangalia mambo ya perfume, taangalia ndugu zake kama wanapakwa perfume, in case ukienda ukinusanusa kote kote shwari. Kingine, mwanaume ambaye mkono wake sio wa birika, si ndio?
Sasa.
Anatoa, anaweza akakuhudumia. Na ambaye umesema ataweza kusapoti duka lako la vipodozi.
Yes. Yes.
Kwa hapa sijaona ambaye anaweza akasapoti biashara yako ya vipodozi.
Hakuna hapa.
Wamegoma, wao wenyewe wamesema hela inaombwa kwa adabu na wameona kama adabu hapa itakuwa hamna. Basi tu nikuruhusu uende, ladies and gentlemen. Kwa leo tumetoka Kapa, karibu tena. Kwa nini umwambie yule dada ni kibwengo?
Akili hana yule.
Wewe niwaambie wanaume, acha tu kwamba amesema swala la perfume, eh? Nyote mna hela, umeshindwa mwanamke yani mwanamke mdomo wake unatoa tu hela unampiga nao, umeshindwa kutoa hata 20,000 mkamnyamazisha jamani? Eh?
Ile inatoka kwa heshima, itoke ovyo ovyo.
Hela inatoka kwa heshima. Hela inatoka.
Kwa upande wangu ningeipoteza hela yangu kwa sababu nisingeridhika moyoni mwangu, kwa hiyo ingekuwa kama vile nimetupa.
Kwa hiyo huyo msichana yani.
Bora ningepoteza.
Inabidi hela iheshimike kwanza.
Okay, ladies and gentlemen, wanaume wamesema, wamekaa kikao chao na wamesema hela ya mwanaume lazima iheshimiwe na wakati inatoka lazima iombwe kwa heshima. Ladies and gentlemen, we are going and we gonna be back mpaka nihakikishe watu wangu wa nguvu wamepata mwenza, at least hata mmoja. It's your host Gladness Kifaluka. See you in a minute.